Na mtazamaji, sasa tuzame viwanjani. Uga wa Talanta umekamilika asilimia 92. Hii ni kulingana na waziri wa michezo Salim Mvurya. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa uwanja huo hii leo jijini Nairobi, Mvurya amesema kuwa Kenya inafanya kila iwezalo kuhakikisha uwanja huo unakamilika kwa wakati na kufikia viwango vya kimataifa kabla ya michuano ya kombe la kimataifa kung'oa nanga mwaka 2027.
Ya takriban miezi 10 kabla ya dimba la kombe la mataifa bara Afrika kung'oa nanga rasmi mwakani, Kenya inazidi kutia fora kukamilisha uga wa kimataifa wa Talanta almaarufu Raila Amolo Odinga Stadium. Kulingana na waziri wa michezo Salim Mvurya, ujenzi wa uga huo hadi kufikia sasa umekamilika kwa asilimia 92.
Mkubwa kutakuwa na haja ya kuwa na stima ya kutosha. Kwa hivyo tuna kituo ambayo inajengwa upande huu ili kuhakikisha kwamba umeme hapa haitakuwa shida. Mambo ya maji tayari imeshasuluhishwa, imewekwa hapa na mabarabara inaendelea, mengine yashapimwa, masorovea wameangalia na wahandisi ili kuona vile tutaweza kuwa na mizunguko.
Kazi iliyosalia sasa kwa uga huo ambao ulitarajiwa kukamilika mwezi wa Julai mwaka huu ni kuweka mataa, viwanja vya mazoezi na miundombinu mingine kulingana na masharti na viungo vya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
You said it's long we haven't met. So it's pleasure meeting you again. Away from infrastructure preparation, we also have a separate plan to prepare the team. You know, there's no need of hosting, then you lose. So we'll also have a roadmap to prepare Harambee Stars, and we'll be rallying all Kenyans, both in the public and the private sector to support our team and to profile our team before AFCON, within AFCON, and also after AFCON. So
Aidha, Mvurya ameeleza kuwa ana imani kuwa uwanja huo utakamilika kwa wakati ili kusaidia Kenya katika maandalizi ya mashindano ya kombe la mataifa Afrika mwaka 2027. Serikali inasema kuwa ufuatiliaji wa kila mara pamoja na mashirikiano ya kitaalamu na CAF itasaidia kuhakikisha uwanja huo unafikia viwango vya kimataifa vinavyohitajika kabla ya kuanza kwa mashindano.